Mimi siku zote nafanya concentration katika swala zima la elimu. Kwanza, wananchi na wazazi wa shule ya msingi Kivinje, pokeeni salamu kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Bi Hanani. Anasema yupo pamoja na nyinyi na atahakikisha shule yetu itakuwa na miundombinu mizuri mara tu baada ya kupata mapato ya ndani na pesa zozote kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tuko bega bega kwa bega na mkurugenzi wetu. Hoja yangu ya pili nitakuwa nazungumzia swala zima la wapi tunakwenda na wapi tunatoka katika shule yetu ya msingi Kivinje. Shule yetu ya msingi Kivinje ina wanafunzi 2098 na ina madarasa 12. Lakini kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, katika kipindi cha miaka miwili ya fedha au mwaka mmoja wa fedha, shule yetu tumepata miradi mingi, miradi ambayo mengine mkiangalia shule mnaiona ya kisasa, maanake kuna madarasa yalichoka ukafikiri mzee wa miaka 80. Kuanzia mwaka wa fedha 2022 2023, tafasiri yake kuanzia tarehe 1 Julai 2022 mpaka tarehe 30 Juni 2023, shule yetu ya msingi Kivinje tuliingiziwa fedha zifuatazo. Tuliingiziwa fedha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa yale pale manne. Nyinyi wenyewe mnashuhudia madarasa yako mazuri. Tuliingiziwa fedha shilingi milioni 24 kwa ajili ya kujenga shule ya kisasa ipo kule Miramba, shule ambayo itapunguza msongamano wa wanafunzi wa shule ya msingi Kivinje pamoja na wanafunzi wa shule ya msingi Singino. Na takribani takwimu zinaonesha katika shule ya msingi Kivinje wanafunzi ambao wanatoka katika kitongoji cha Miramba wako wanafunzi 957 na shule ya msingi Singino kuna wanafunzi 232. Kwa hiyo almost wanafunzi 1200 Mungu akipenda watakwenda kusoma Miramba. Serikali yetu imetujengea shule nzuri. Mradi mwingine tukiangalia kuna madarasa matatu ambayo hayo hapo mwaka 2015 wakati huo nikiwa mlezi wa shule yaliezulika, lakini serikali yetu kupitia mapato ya ndani tuliingiziwa pesa shilingi milioni 40 na tukayafanyia innovation au tukayafanyia ukarabati. Madarasa hayo yanaonekana ya kisasa na kila mtu anaiona shule inapendeza. Kwa hiyo katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 kuanzia tarehe 1 Julai 2022 mpaka tarehe 30 Juni, shule yetu ilipata pesa hizo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 480 na kitu. Katika mwaka wa fedha huu ambao tumeingia, shule yetu imepata fedha tarehe 29 mwezi wa 7 tumepata fedha shilingi milioni 60, fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kujenga madarasa matatu. Utaratibu unaendelea, tunasubiri barua kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa ajili ya kuanza madarasa hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia katika mwaka wa fedha 2022 na 2022 23 na mwaka wa fedha 23 24 shule yetu tumefanikiwa kuingiziwa pesa jumla ya milioni 546 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya pamoja na ukarabati wa miundombinu. Makofi. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kwa hiyo jinsi gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyotujali katika kuhakikisha mambo yanakwenda sawa katika shule yetu ya msingi Kivinje. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amejalia zile pesa zote ambazo zinaingia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa madarasa, wenyewe mnaona, mkiambiwa hapo imetumika milioni 40, hamwezi kuamini jinsi shule ilivyopendeza na kufika vigezo vyote vya value for money. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi, mtu yoyote aliyekuwa na doubt, aliyekuwa na ushaka juu ya ujenzi na ukarabati wa madarasa aje hapa tumpe data ahoji, kwa sababu pesa hizi zetu wote kwa ajili ya maendeleo yote. Naomba muyapuuze.
maneno ya wapunga ndege ambayo hawatutakii mema. Maana kuna siku moja nilikaa usiku nikapigiwa simu nikapokea taarifa kutoka Maungiungi, naambiwa mwalimu Ngaeje ameshtakiwa kwa kosa la kuiba hela. Ile taarifa nisikitika sana. Lakini najua kuna baadhi ya viongozi ambao hawaitakii mema hii shule, wanapita kutoa taarifa ambazo sio mzuri. Tukiwaita njoeni tukae katika vikao kwa ajili ya kujenga hizi shule, hawataki. Kazi yao kuokota maneno ya majungu na ya fitina. Kwa hiyo viongozi tuwaogope na tuwalaani na tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu wawe na roho nzuri. Tutasema kweli daima, fitina kwetu ni mwiko. Kwa hiyo ndugu wazazi mliohudhuria katika mahafali haya, hoja yangu ya pili ilikuwa hiyo. Hoja yangu ya tatu itamhusu Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikualika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya nikiwa na target maalum. Katika risala ambayo umesomewa imeelezwa tuna mapungufu ya madarasa 35. Lakini kuna watu tumeletewa hela hizo hizo milioni 60 wanahangaika kuzitoa. Wakati huo tuna upungufu wa madarasa ngapi? 35. Tumeletewa madarasa matatu tu. Wanahangaika hizi hela zisiingie huko, lakini wenyewe tunajua tumepita wapi, tumetokea wapi. Mimi na mwalimu wangu Ngaeje mpaka tupata milioni 60 kwa ajili tupate madarasa watoto wetu wasome. Kuna watu hawataki. Lakini mgeni rasmi, nimekuita hapa ukiwa kama mwakilishi wa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uje physically kuangalia changamoto ambazo zinatukabili shule yetu ya msingi Kivinje. Tuna upungufu wa madarasa 35. Tumepata madarasa matatu, kuna watu wanahangaika kutaka kuzitoa hizo hela. Kwa hiyo watu naomba wanaoungana na sisi wasifanikiwe na wafanikiwi. Na mwisho jana mkurugenzi kanihakikishia kesho kutwa tunapokea barua kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba muiangalie shule yetu kongwe. Japokuwa serikali inaleta miradi, lakini bado tuna influx kubwa ya wanafunzi. Kwa hiyo kama kuna chanzo chengine cha wafadhili, tuweze kupatiwa fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa. Najua hili mgeni rasmi liko ndani ya uwezo wako. Changamoto nyingine shule yetu inatukabili ni upungufu wa madawati. Tuna upungufu wa madawati 492. Na vile vile nawashukuru ndugu zangu wa chama cha uvuvi Kilwa walitupatia madawati 20, nilikwenda kuwaomba, na kuna taasisi zingine mimi binafsi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya shule nimewaandikia barua na nimewaomba, japokuwa ninafanya harakati kwa upande mwingine kwa taasisi zisizokuwa za serikali kuweza kupunguza uhaba wa madawati, lakini nakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, najua mwezi ujao fedha za mfuko wa jimbo zinaingia. Sisi tuna upungufu wa madawati 492. Kupitia hizo hizo fedha za mfuko wa jimbo ukitupatia madawati 100 tutakushukuru sana. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mgeni rasmi, tafuta njia yoyote uhakikishe tupate kupitia fedha za mfuko wa jimbo shule ya msingi Kivinje tupate angalau madawati 100 tuweze kupunguza watoto wetu kukaa chini. Na ndio maana target kubwa ya kukuita mgeni rasmi na ujionee mwenyewe physically. Hoja yangu ya tatu, ndugu wazazi na ndugu wananchi, wanasema Waswahili, mnyonge mnyongeeni, haki yake mpeni. Tulikuwa kwenye kipindi kigumu kuanzia tarehe 20 mwezi wa 5 mpaka ilipofika tarehe 29 mwezi wa 7 katika ujenzi wa shule kubwa ya kisasa yenye thamani ya milioni 426. Kwa wale ndugu zangu wanakao Milamba, wanasema Milamba kuna melemeta, lakini Waswahili wanasema quality is not an accident, ubora sio bahati mbaya, ubora umeandaliwa. Kwa lugha nyingine wanasema usione vinaelea ujue vinini vimeundwa. Mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule, tulipambana mashariki na magharibi kuhakikisha ujenzi wetu wa shule unafikia malengo kwa 100%. Wakati mwingine tulikuwa hatulali usiku tunashusha simenti, tulikuwa hatulali tunapambana na wezi, tulikuwa tulali tunapambana na vigingi na hujuma ambazo zilikuwa zinaandaliwa na baadhi ya wenzetu ambao wengine sio viongozi na wengine viongozi. Lakini napenda kuwashukuru walimu wafuatao. Napenda kumshukuru Mwalimu Christina Ngaeje, napenda kumshukuru Mwalimu Bruno Moleli, napenda kumshukuru Mwalimu Nasra Omari. Nawaomba nyinyi walimu musogee mbele, na jambo nataka niseme leo. Nyinyi walimu watatu ambao nimewachagua, nimewataja, naomba musogee mbele tafadhali, tafadhali. Kuna watu wengine hawawajui. Hao walimu walifanya kazi kubwa sana katika ujenzi wa shule mpya ya kisasa Miramba yenye thamani ya milioni 426. Nikiwa mimi ndio naongoza hayo mapambano, walikutana na changamoto nyingi, changamoto ambazo ilifika wakati japokuwa wamenizidi umri walikuwa wanalia, lakini niliona listi kubwa, unapewa pesa milioni 426 lakini wewe mfukoni kwako una shilingi 2. Lakini kutokana na uadilifu wao na uaminifu wao waliweza kulifikisha jahazi mpaka kukamilika shule ile kwa 100%. Mimi nikiwa kwa niaba ya wazazi, kwa sababu nilikuwa naongoza mapambano yale, ninaona faraja, sina chochote lakini nitakuwa nacho kidogo kuwapa motisha walimu wao. Kwa hiyo Mwalimu Christina Ngaeje, Mwalimu Nasira Omari pamoja na Mwalimu Bruno, nitawazawadia pesa jumla pesa shilingi 300,000 kwa wote, na mwisho wa mwezi mtakuja kuchukua nyumbani kwangu. Na pesa hizi ninakupeni kwa motisha na uadilifu na uaminifu ambao mumeufanya na changamoto ambazo mumepambana nazo katika kuhakikisha tunakamilisha mradi wa shule ya msingi Miramba. Kila mtu akienda Miramba kule anasifia, lakini nataka niwaambieni, wala sina unafiki, ninasema kweli, nitasema kweli daima. Ule mradi changamoto tulizokutana nazo ni nzito, na zingine kutoka kwa baadhi ya viongozi kwa makusudi tuweze kushindwa, lakini tulipambana kwa udi na uvumba mpaka kulifikisha jahazi. Mimi binafsi nakupeni zawadi hii walimu wangu, na endeleeni kupiga kazi, mko chini yangu na hakuna atakayewasumbua. Lengine, kutokana na matokeo mazuri ya shule ya msingi Kivinje ya darasa la 7 ndani ya muda wa miaka 3 imesababisha tupate pesa za boost. Maana yake sababu kuu ya kupata pesa kujengwa kwa shule ya msingi Miramba, kwa lugha ya Kiswahili wanasema performance for result, matokeo mazuri. Sasa matokeo mazuri haya yalisababisha nani? Matokeo mazuri haya yalisababishwa kutokana na mafiga matatu kuwa pamoja. Kuna figa la wazazi, kuna figa la kamati ya shule, kuna figa la walimu. Ndio wamesababisha tupate pesa milioni 426 kujenga shule ya msingi Miramba. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya shule na ni sehemu ya wazazi, siwezi kuwaacha walimu wangu 27 ambao nilishirikiana nao kwa udi na uvumba. Zawadi yangu, wanasema Waswahili, kutoa hakuwi kidogo au kupata hakuwi kweusi. Walimu wote 27 mutakwenda duka lolote ndani ya mji wa Kilwa Kivinje, mukachague kitambaa cha suti mnachokitaka. Nyinyi muniletee tu shilingi ngapi niweze kulipa. Hii inawapa motisha nyinyi kutokana na kazi nzuri ambayo mumeifanya kusababisha kufikia malengo na kuweza kupanua elimu yetu ndani ya mji wa Kilwa Kivinje. Kivinje oye! Jambo lingine ambalo nataka niliongee, wazazi wenzangu, watoto wetu wa darasa 7 wamemaliza shule ya msingi, na kama watoto wetu wa darasa la 7 wamemaliza shule ya msingi, ndo kwanza wanaanza safari. Dunia yetu imebadilika sasa hivi, tupo katika globalization.
Kwa lugha ya Kiswahili ni utandawazi. Utandawazi unahitaji elimu, na kama bila ya kuwekeza katika elimu wala tusingewapata wakina Kilambo, wakina Bongi na wengineo katika mji wetu wa Kilwa Kivinje. Kwa hiyo tumeanza safari. Kama tuna vibubu vyetu tulivyoweka kwa ajili ya sare, kama vibubu vyetu tulivyoweka kwa ajili ya ujirani, ninawaomba sana tutenge bajeti kwa ajili ya kuandaa watoto wetu kwenda kuwasomesha elimu ya sekondari pamoja na kwenda kusomesha vyuo vya serikali ambazo vinatoa fani mbalimbali. Na taarifa nilizokuwa nazo kuanzia tarehe 20 mwezi huu wa 10, chuo cha maendeleo kitaanza kutoa fomu kwa watoto wa darasa 7 na wasiokuwa darasa 7 kwa ajili ya fani mbalimbali. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi tujikite kuwekeza katika elimu. Kilwa yetu ina neema kubwa. Nataka niwaambie, sisi tunajua dunia inavyokwenda. Sasa hivi tuna mradi wa bandari, Mheshimiwa Rais alikuja kufungua, una thamani ya bilioni 266. Maana yake bilioni 266 zitakuja meli za kisasa kuweza kuvua na uwekezaji utakuwa mkubwa, na nimepata taarifa kwa siku katika mradi ule utakuwa unazalisha zaidi ya tani 150 za samaki. Lakini acha hilo, kuna mradi wa wizara na kuna maafisa uvuvi wengine wameenda mpaka China kusoma. Kuna mradi wa kujenga chanja pamoja na kujenga soko la kisasa Kivinje. Umeelewa? Soko la sasa la Kivinje lenye thamani ya bilioni 10. Kwa hiyo hizi fursa tutakuja kuzipata sisi. Huu uvuvi wa dagaa ambao tunatumia kwa kutumia mashine nje utakuja kubadilika baadaye, utakuwa na. Kwa hiyo sasa ninawaomba sana wazazi tuwekeze katika elimu. Na natoa fursa kwa wale wazazi ambao hawajiwezi kuwasomesha watoto wao pre-form 1. Mimi Arubeya Yusuf Kilambo natoa ofa kwa mzazi yeyote atakayekuja kwangu kwa ajili ya kutaka mwanae kumsomesha pre-form 1, nitalipia ada. Na pre-form 1 inapatikana Kivinje Seminari pamoja na hapa kwa Mwalimu Eliheri. Kwa hiyo tuanze safari ya kuandaa watoto wetu kwa ajili ya kusoma pre-form 1 kwa ajili ya kidato cha kwanza. Tusipuuze katika swala zima la elimu.
Ofisi ya mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini inatambua juhudi kubwa mnazozifanya mkishirikiana na wazazi kuhakikisha mnaendeleza gurudumu la taaluma kwenye shule hii. Nichukue nafasi hii kutoa salamu za Mheshimiwa mbunge, anasema hongereni sana na yuko pamoja nanyi bega kwa bega usiku na mchana. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia kuwapa hongera kwa miradi mingi ambayo mmeipata kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mlivyosema, mmepata pesa milioni 426 na laki sita kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya Miramba, na mmeifanya kazi hii ya ujenzi wa shule kwa uaminifu mkubwa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge kuwapongeza, hongereni, hongereni, hongereni kwa kazi kubwa mliofanya. Pia Mheshimiwa mbunge anawatia moyo, ameniambia hivi, lawama huwezi kuzikwepa ukiwa hai, kwani sifa nzuri anapatiwa maiti tu. Kwa ukiwa hai tegemea utapata lawama. Anasema msichoke, endeleeni kuwasimamia watoto hawa mkishirikiana na wazazi kuhakikisha wanapata kile ambacho kimekusudiwa. Ndugu mwenyekiti, nichukue nafasi hii kujadili changamoto mbalimbali ambazo risala la wanafunzi wanaohitimu pamoja na wewe mwenyekiti umeeleza hapa Juu ya madarasa, upungufu wa madarasa, upungufu wa madawati, madarasa chakavu pamoja na nyumba za walimu. Kwanza nichukue nafasi hii kuzipokea changamoto hizi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge juu ya uchakavu wa madarasa na upungufu. Nitamweleza Mheshimiwa mbunge kwamba kuna upungufu wa vyumba madarasa 55 na yeye aone huko wizarani anapambana vipi kuhakikisha tunapata madarasa mapya kwenye shule hii. Na lingine nitamweleza Mheshimiwa mbunge akiwa kama diwani na kushirikiana na diwani wa kata hii ya Kivinje, wapambane waangalie jinsi gani wanapata pesa kwa ajili ya ukarabati wa madarasa yetu pamoja na nyumba za walimu. Ndugu mwenyekiti, nikuahidi kwa niaba ya mbunge, changamoto kubwa ya madawati zaidi ya 900 na zaidi ya 492 ambayo inakaribiwa na shule hii na upungufu wa madawati hayo. Nichukue fursa hii kwa niaba ya mbunge, Mheshimiwa mwenyekiti, nikuahidi kupitia mfuko wa jimbo ambao unatoka karibuni, tutajitahidi kuhakikisha angalau madawati ambayo umesema 100, na kama tutapata pungufu kidogo, basi tunahakikisha madawati hayo yanapatikana. Nichukue nafasi hii, ndugu mwalimu mkuu, nikuombe uandike barua ili kuomba pesa za mfuko wa jimbo kwa ajili ya madawati hayo. Mwisho, nitoe pongezi kwa mara ya pili kwa kamati ya shule na walimu kwa kumwona Mheshimiwa mbunge anafaa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye shule yetu ya mahafali. Tunasema asante sana. Ndugu wahitimu, tunapoelekea hatujafika mwisho, tunaenda mbele kwa ajili ya kupambana na elimu ya sekondari. Kutakuwa na muda mchache ambao mnasubiri hapo katikati. Niwaombe na niwakumbushe muwe waangalifu, kuna madibwana mbalimbali ambayo yanaweza kukatisha ndoto zenu. Kwa hiyo muwe makini, mnapomaliza hapa basi msiwe mnakaa tu, kama mwenyekiti wa bodi alivyosema, basi mkajiendeleze kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea sekondari. Ndugu wazazi, ushirikiano ni jambo la muhimu. Niombe sana mtoe ushirikiano kwa walimu wetu. Mbona wamepambana sana mpaka leo hii tumefikia hatua kati ya wanafunzi 208 wanafunzi 196 wanahitimu leo. Kwa hiyo mnaonyesha kabisa, mnaonyesha ushirikiano kati yenu na walimu. Muendelee na ushirikiano huo ili kuhakikisha kila mwaka nyinyi wazazi na walimu mnashiriki vyema katika kuandaa watoto wetu.